Yupo kwenye nyumba ya mama mmoja mtu mzima hivi na anafanya kazi. Sawa? Atoke asitoke mtu? Atoke asitoke? Atoke. Sasa hii inamaanisha kwamba tunapokea ripoti ya kwanza, hii ije ripoti ya pili. Sawa? Ripoti ya pili ije isije? Ripoti ya pili. Ripoti ya pili. Eh? Utoke hapa. Unaona? Anatakiwa asome huyu.
Hawezi.
Na darasani eh?
Tumefunga baba yake. Tumefunga mahusiano yake. Hawezi. Hawezi. Baba yake tulimfunga akianza kasomeshwa na chumba yake asomi tena. Kaachwa, asomi tena. Oh, kaachwa, kaachwa, kaachwa.
Haya.
Asomi, asomi, asomi.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama apigwe asipigwe? Nauliza, huyo mama mtu mzima apigwe asipigwe? Na mbona yupo kwenye chumba anafanya kazi na wakati anatakiwa awe mahali? Sema tena amen. Tena huyu ukimwangalia ni mtu mkubwa sana. Mkubwa sana.
Tutapeli mwana.
Ni mtu mkubwa sana tena serikalini. Sema tena amen. Aka kadogodogo. Hiyo ni kwa habari ya kesho yake. Sema tena amen. Lakini kwa maombi yako anaweza iendea kesho yake. Sema amen. Inawezekana, haiwezekani? Natangaza atasoma na atakuwa mfanyakazi wa serikalini. Ongeza tena. Atakuwa mfanyakazi wa wapi? Wewe.
Asomi.
Halo.
Asomi.
Wewe nani wewe? Mwenyewe vizuri hapa.
Nimetumwa asomi.
Umetuma asisome? Jina lako nani umetuma asisome? Kainue basi, hata kuna shida.
Asomi.
Sasa. Wewe sikia. Kwa nini hutaki asome? Ana nini? Ana nyota. Atafanikiwa. Jina lako nani umekaa hapa? Umefungia kwenye chumba. Leo namtoa kwenye chumba hicho. Anatoka leo kwenye chumba. Atoke asitoke? Nauliza makutano, atoke asitoke? Wote sema atoke. Sema tena atoke. Sema tena atoke. Anatoka kwenye chumba cha Ibilisi. Anatoka. Anatoka. Nikipiga hatua anatoka. Para pasata. Anatoka. Wale walinzi huko anapigwa upofu. Anatoka kwenye chumba. Kwenye chumba anatoka. Kwenye chumba anatoka. Kwenye chumba anatoka. Angalia, anaita walinzi wamzuie huyu. Anatoka kwenye chumba. Alafu wale walinzi wanaoita wanaogopa moto. Anatoka kwenye chumba. Anatoka kwenye chumba. Anatoka kwenye chumba. Jina lake nani? Amekuja na nani? Amjui jina? Anatoka kwenye chumba huko. Anatoka. Moja, mbili, tatu na mwisho. Njoo. You are free. Amerudi. Amerudi. Hawa wote lazima watoke ili wafanikiwe. Sema tena amina. Sema vijana wote kwa Yesu. Vijana wote kwa Yesu. Vijana wote kwa Yesu. Mlete na yule kijana pale, yule kijana pale. Angalia alivyojificha. Unaona? Maana hayupo yani. Na shangazi kwenye kile chumba.
Mlikuwa mnafanya nini? Na? Hujui mlikuwa mnafanya nini kwenye kile chumba? Hujui kabisa?
Ila hajalala wiki nzima.
Eh?
Hajalala. Wiki nzima hajalala usiku.
Nani hajalala wiki?
Hajalala Asha.
Eh? Asha. Wewe nani tena? Hajalala wiki nzima. Sikiliza. Ainuka mwanangu, uko huru. You are free. Sema asante Yesu kwa kuniweka huru.
Niko huru.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Niko huru.
Niko huru.
Haya, fungua macho vizuri. Umesema ulikuwa wapi? Siweke mic kwako. Ulikuwa wapi?
Sijui.
Hujui. Ulikuwa na nani?
Mshangazi.
Shangazi. Mlikuwa mnafanya nini? Unataka kusoma? Unasoma? Ilikuwa
Nilipomaliza form 4 nikapangiwa nikasomea upolisi.
na?
Nilipomaliza form 4 nilipangiwa nikasomea upolisi.
Ulimaliza form 4, ulipangiwa ukasomea upolisi. Ulipangiwa kabisa ukasomea upolisi.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo
Baba alisema utaenda. Ikafika kipindi baba akagoma kwenda. Akasema hivi sisomeshi mtu.
yani umepangiwa usomee upolisi. Umemwambia baba akasema hutaenda.
Ndio. Nikakaa mwaka jana nikaamua nitaka nikasomee VETA mambo ya DAWASA. Nikamwambia mama basi kama baba ameshindikana kusomesha huko niende basi DAWASA. Mama akakubali. Mama kaandaa hela zote, ikafika kipindi bado mwezi mmoja kwenda kusoma, mama akaumwa.
Mama akaumwa.
Ndio. Na amepona mwaka huu. Alikaa miezi 6 haiki haja kubwa mama.